Wameweka kamera kwa kifua. Ujue hata penye yako, hata hiyo inaitwaje, that spectacles zenye unatumia. Some even have cameras. You're dealing with a content creator, for God's sake, Mary. These are people who can be used to tarnish the name of this intelligence service, Mary. Hawa ni watu wanatumika kuharibu jina ya officers. These are people who are waiting for an opportunity to tarnish our
Ofisa wetu ndio huyu anatry kujijustify wakati sisi tuliona wakipanga vizuri wakisema huyu jamaa mwenye anatupea hii mission hana pesa, anatoa 5,000 na huyu gaidi anatoa 30,000. Sasa tufanyeje? Tuchukue hiyo pesa ama tufanye nini? Wanaanza kuharass Joy, Dani J, kuja haraka, kuja haraka, kuja haraka, kuja haraka. Huku wakipanga, wakipanga, walikuwa wakipanga ile walikuwa wanapanga. Hata Biblia inasema whatsoever a man thinketh so he is. Kenye unafanya ulikuwa umekifikirilia, huwezi kufanya kitu ambacho huku umekifikirilia. Kwa hivyo hata hao wakichukua hiyo doo walikuwa washakifikirilia, ndio walikuwa wanapanga hapo wakisema wakichukua 30,000 watagawana vipi? Wacha iwe 50. Haya, wamwambie huyu alete iwe 50. Wakipanga hizo zote iwe 50, iwe sijui ngapi, iwe ngapi. Haya, wakasema alafu OCS atateta. Huyu msichana akawa anasema OCS hujajua atateta. Tufanyeje? Tumwambie huyu alete 50, isiwe hiyo 30, alete 50 and then tuambie OCS tulipewa 40. Tukimwambia tulipewa 40, sasa hapo tutakuwa tumempa yeye yake 10, sisi zingine tugawane, kila mtu 10 10. Si ni hivyo? Haya. Na watakuwa wamechukua 50. Hiyo yote walikuwa wanapanga hapo mpaka Mofa akakuja. Mofa naye kukuja akasema nilikuwa nimewapangia kuwapatia 30,000 lakini nimewapatia 60,000. Hii 60,000 si ndio hiyo? Alafu akaanza kupanga mambo ya kuuza machinery, awaletee bunde nini nini, atawapea 150. Hizo walikuwa wanapanga, si ati ni kitu ilikuwa ati kwa deal ndio wamshike nini, ndio wamshike Mofa alete watoto wa J. A ilikuwa wanapanga vile walikuwa wanapanga. Aliwapatia hiyo 60K, wajua nani aliwaambia nini? Wakaanza kuongea ongea hapo, nani akamwambia wajua nini, nimewarecord. Si ati mimi niko na ujinga, nimewarecord. Walivyosikia wamerekodiwa ndio wakati ya baridi. Angalia kwa hiyo video vizuri, utaona vile walistuka. Kwa hivyo asijitetee tu hapa, walistuka wenyewe, walistuka. Wakamwambia ingia kwa hii gari, wakamthreaten naye nani Mofa asikii. Ndio mwishowe wakaenda, walienda wakakachora, wakakafikiria, wakaona hapa kitatutokea puani, hebu turudi tumgeuzie kibao. Ndio wakaenda wakamgeuzia kibao, wakaanza kumpiga. Saa hii sasa inaanza kumtokea huyu msichana puani saa hii. But ni sawa pia kwa upande mwingine, unajua mimi nakuwa neutral, mimi naangalia pande zote. Pia huyu msichana hata kama ndio aliwageuka wakina Jay mwishowe, but amejaribu kusimama na Bella kwa kumsaidia. Unakuta kuna wakati Mofa anatry kucooperate, unakuta huyu ofisa mwingine anampiga, ana complicate issues, wana argue wenyewe. Unajua tu hata Biblia pia inasema two cannot work together unless they agree. Sasa unakuta sasa huyu ofisa msichana ana argue na huyu mwenzake. Ni kama driver na nini, kama driver na makanga. Driver saa zote ni kelele kwa conductor, chukua chukua abiria, chukua abiria, chukua abiria, mbona unalala, mbona unalala? Wanagombana hivyo kwa safari mpaka hivyo unakuta hawawezi fanya kazi pamoja tena kwa sababu watashinda wakigombana. Sawa guys, watu wangu ni hiyo tu. Mshinde salama. Na watu wangu wa TikTok, kindly subscribe on my YouTube channel, na watu wangu wa YouTube kindly subscribe, just don't watch na mnawacha tu, like, subscribe. Tunasalimiana kwa comment section, si ndio watu wangu? Mshinde salama, Mungu awalinde.